Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Usul fi Tafsir li Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimallahu ta'ala. Leo tuko katika nukta ya tarjamatul Qur'an, kuieleza Qur'ani, kuifasiri Qur'ani, kuifafanua Qur'ani. Qala musannif rahimallahu ta'ala, at-tarjamatu lugha, kwamba kuieleza, kuifafanua Qur'ani kilugha, tutlaqu ala maani, huachiliwa juu ya maana tofauti tofauti, turja'u ila albayani, huludi maana hizo katika kubainisha, walidahi, pamoja na kuweka wazi. Wa fil istilahi, na kupitia njia ya istilah. Tukisema istilah ni kikundi cha wanachuoni wa kisheria wameafikiana kuifafanua atarjama. Wanasema at-ta'biru anil kalami ni kuelezea kutokana na maneno bilughati al-ukhra, kwa lugha nyingine. Wa tarjamatul Qur'an, na kuifafanua Qur'ani, ta'biru ni kuieleza Qur'ani an maanahu bilughatin ukhra, kunako maana yake kwa lugha nyingine, ndiyo maana yake. Wa tarjamatu naw'ani, tufahamu kwamba na kuieleza Qur'an au kuitafsiri Qur'an igawika namna mbili au sempuli mbili. Ahaduhuma, moja katika hizo sempuli mbili, tarjamatu harfiyatu, ni tarjama ya harfia. Tusema tarjama alharfia ni kueleza, kufafanua neno kwa neno au harfu kwa harfu. Wadhalika, na jambo hilo, biayudhaa tarjama, ni kule kuiweka tarjama, ni kuweka maelezo kullu kalimati, katika kila tamko, biizaiha, katika mfano wake. Mfano gani? Limekuja neno ndani ya Qur'ani, mfano inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kwa hiyo katika kule kuitafsiri sasa, utaanza kwa njia ya kutafsiri neno kwa neno. Inna, utaweka tafsiri yake, na tafsiri yake itakuwa kama mfano wa Qur'ani ilivyokuja au kama mfano wa neno lilivyokuja, na tafsiri itakuja kwa vile vile, lakini kwa lugha nyingine. Inna ja'alnahu, tata tafsiri yake Qur'ana Arabia, kama hivi. Kwa hiyo Sheikh ameeleza kwamba tarjamatu harfia, kwamba tarjama harfia, wadhalika, na hilo bi an yudaa, ni kule kuweka tarjama, tafsiri au maelezo, kullu kalimatin, katika kila tamko, biizaiha, katika nini, mfanano wake. Athani, tarjama aina ya pili, tarjamatu maanawiya, kuweka maelezo au kufafanua kimaana. Hautazami tena tafsiri ya neno kwa neno, bali utatazama ile maana inayokusudiwa basi. Au tafsiria, au utatazama tafsiria. Tafsiria ni nini? Je, tafsiri yake inaendana makusudio? Ndo maana yake. Wadhalika, na hilo, ayubara, ni kueleza an maana alkalami, an maana alkalami, kutokana na maana ya maneno yalivyokuja, bilughati ukhra, kwa lugha nyingine, min ghairi muraati almufradati, pasipo na kuchunga zile mufradati, bimaana neno kwa neno, wa tartibi, pamoja na mpangilio. Hutotazama hilo, bali Tafsiri kwa jumla ili ipatikanike maana tu. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, kaulihi taala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna ja'alnahu, hakika sisi tumeifanya, Qur'anan, Qur'ani, arabiyan, kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum ta'qilun, wenda mtapata kufahamu, kutambua. Fatarjamatul hurufiyya, basi maelezo au tafsiri ya harufia, neno kwa neno, an yutarjima, ni kule kuieleza, kalimati hadhihi aya, maneno yaliyofungamana katika hii aya, kalmatun kalma, neno kwa neno. Fayutarjimu, basi hufafanuliwa hauelezewa, inna utatafsiri kivyake, thumma kisha ja'alnahu utatafsiri kivyake, thumma qur'anan kisha kivyake, thumma arabiyan kisha kivyake, wa hakadha, na mfano wa hivyo. Wa tarjamatu ma'nawiyya, na tukija katika nukta ya pili, tarjamatu ma'nawiyya, anasema Sheikh, an yutarjima ni kuieleza maana al-aya, maana ya aya, kulliha, yote utaeleza maana yake, biqat'i nadhir, kwa kukata kule kutazama, an maana kulli kalimatin, katika kutokana na maana katika kila tamko, wa tartibuha, pamoja na ule mpangilio wake, wa tartibiha, pamoja na ule mpangilio wake, wa hiya qariba, na tarjama ya maanawia ni ipo karibu mno, ipo karibu min maana tafsiri alijmalia, kutokana na maana tafsiri ya ijmalia ipo karibu mno, zinakaribiana. Hukmu at-tarjamatu al-Qur'an, hukmu ya tarjama Qur'an, anasema Sheikh, at-tarjamatu al-harfiyya, kwamba tarjama ya harfiyya binisbati lilqur'an, kwa kunasibiana na Qur'ani al-Karim tukufu, mustahila, jambo hilo ni muhali ambalo lisilowezekana, inda kathirin min ahli al-ilm, wengi katika wale watu wa ilmu, jambo hili kwao ni mustahali. Wadhalika, na hivyo, liannahu, kwa sababu yushtaratu fi hadha naui, pamewekwa masharti katika aina hii. Imewekwa nini? Masharti. Min tarjamati shurutin, kutokana na kueleza zile sharti zake, la yumkin tahqiquha, kwamba pamekuwa haiwezekani kule kuhakikika kwake hiyo tarjama, maaha, pamoja na nini, na hizo sharti. Wahia, nazo hizo sharti, ujudu mufradati, kwanza ipatikanike katika aya zile mufradati, neno kwa neno, iwezekane kwamba ipatikane hiyo. Fi lughati almutarjimi ilaiha, katika lugha ya ile inayoeleza kinachoelezwa, biizai, kwa kufanana, biizai hurufi lugha, kwa kufanana herufi zile za kilugha, almutarjimu minha, kwa kile kinachoelezwa kwa kinachoeleza, lazima ipatikane hivyo. Sharti ya pili, ujudu adatu, ujudu adawati, zipatikane zana lilmaani, ambazo zenye kuleta maana, fi lughati, katika lugha, almutarjimi ilayha, zile ambazo zinazoeleza kwa kile kinachoelezwa, musawia, kwa hali ya usawa, au mushabaha, au kwa kufanana, liladawati, kwa zana au vyombo, fi lughati almutarjimi minha, kwa lugha ambayo yenye kuelezwa kwa kile chenye kueleza, lazima ipatikane hivyo. Na sharti jingine, atamathulu lughataini, ipatikanike mfanano wa lugha mbili, almutarjamu minha, ile yenye kuelezwa yenye kufafanuliwa kwa kile kinachofafanua, wa ilaiha, na kile kinachofafanua kwa chenye kufafanuliwa, fi tartibi alkalimati, katika mpangilio wa nini, wa maneno, Wa matamko yake, hina yatarakabuha, wakati unapopandana, fil jumali, katika sentesi, wasifati, katika zile sifa zake, wal idhafati, pamoja na nini, zile idhafu zake. Waqala ba'dhu alulamau, na wakasema baadhi ya wanachuoni, waqala ba'dhu alulamai, na wakasema baadhi ya wanachuoni, inna tarjamata alhurufia, hakika maelezo ya kufafanua neno kwa neno, yumkin tahqiquha, kwamba inawezekana yakathibitika, fi baadhi ayati, katika baadhi ya nini ya aya, au nahwiya, au mfano wa hivyo. Walakinaha, na lakini hiyo tarjama, wa in amkana tahqiquha, ikiwezekana kule kuthibitika kwake, fi nahwi dhalika, katika mfano wa hilo, muharram, jambo hilo itakuwa nini? Muharram, lenye kuharamishwa, liannaha, kwa sababu la yumkinu, patashindikana, an tuaddi almaana bikamalihi, kutekeleza kuyaleta maana kwa ukamilifu wake, wala an tu'thira fi nafsi fi nufusi, wala kuzileta wala kuleta athari katika nafsi, wala wenye kusikia wala yule anayesoma, taathiru Qur'ani, kutokana na taathiri ya nini? Kwa athiri Qur'ani al-arabia al-mubin, kwa lugha ya Kiarabu ambayo iko wazi kabisa, itashindikana hilo. Wala dharura, wala kupatikanika dharura, tad'u ilaiha, inapelekea dharura hiyo liistighnai, kwa kujitosheleza, anha, kwa hiyo dharura, bitarjamati almaanawiya, kwa kutafsiri kwa njia nini ya kimaanawiya. Wa ala hadha, basi juu ya jambo hilo, fatarjamatu harfia, basi tarjama harfia, in amkanati hisan, ikiwezekanika kutengeneza hisa kwa njia ya hisa, fi baadhi kalimati, katika baadhi ya maneno, fahia mamnua, basi jambo hilo ni lenye kukatazwa sherian, kisheria, kutafsiri kihisa. Allahumma, ikitokea illa, isipokuwa ayutarjima, ni mtu kuifafanua kalima khasa, neno maalumu ambalo ni khasa bilughati, kwa lugha ambayo man yukhatibuhu, kwa yule ambaye anayemsemesha, liyufahamaha, ili aweze kufahamu, basi unaweza kumtafsiria kwa neno kwa neno au harfu kwa harfu. Man min ghairi an yutarjama, pasipo na yeye kuweka maelezo, min ghairi an yutarjima tartibu, pasipo na kueleza kuitafsiri kwa ule mpangilio, kuliha wote, fala ba'sa, wala hapana tatizo. Unaweza mtu kamtafsiri labda kwa harfu au kwa neno moja lakini sio neno kwa neno, neno kwa neno, unaweza ukatoka kwenye makusudio au yasilete kile unachotafsiri kisije kuleta athari yoyote kwa anayekusikia au kwa anayesoma. Wa amma tarjamatu ma'nawiya, na ama tarjama ma'nawiya lilqur'ani, katika ndani ya Qur'ani, fahiya jaiza, basi jambo hilo ni lenye kujuzu fil asli, katika nini asili, liannahu, kwa sababu la mahdhura fiha, pana ndani yake mahdhura, uzito. Wakad tajibu, na hakika limepasa, hina takunu wasila, wakati hupatikana muungano, ila iblaghi alqur'ani, katika kule kuifikisha Qur'ani, walislami, pamoja na Uislamu, lighairi natiqina bilughati alarabia, kwa wale ambao wasiifahamu lugha ya Kiarabu. Lianna iblaghi dhalika, kwa sababu kufikisha huko wajibu, ni jambo la wajibu, wa ma la yatimu wajib, na kile ambacho kisichotimiza wajib, illa bi, isipokuwa kwa kitu hicho, fahuwa wajib, isipokuwa jambo linakuwa ni wajib, kwamba wajibu huo hauwezi kufikishwa mpaka itumike njia fulani, basi njia hiyo itakuwa wajibu itumike madamu ifike wajibu, kilichokuwa wajibu, ndio maana yake. Lakini yushtaratu, pamewekwa masharti au shartiwa, lijawazi dhalika shuruti, kwa kujuzu katika hizo sharti. Moja katika sharti anasema alla taj'al badilan Asijalie mtu kuwa ni badali anil Qur'ani, kutokana na Qur'ani, bihaithu, kwa sifa, yastaghni biha anhu, hujitosheza kwa hiyo tarjama kutokana na hiyo Qur'ani, mtu asifanye hivyo. Wa ala hadha, najua jambo hilo, fala budda, pana budi, an yaktuba alqur'ana, aiandike Qur'ani bilughati alarabia, kwa lugha ya Kiarabu, wa ila janibihi, na pembezoni mwa hiyo Qur'ani, wa ila janibihi, na pembezoni mwa Qur'ani, hadhihi tarjama, ataandika hiyo tarjama, litakuna katafsiri lahu, ili iwe kama tafsiri yake. Athani, jambo la pili, an yakuna almutarjima alima, awe yule ambaye anayetoa tarjama awe na ujuzi au mwanachuoni, bimadululati, kutokana na zile madululati, zile dalili zake ambazo al-alfadh za maneno, fil lughataini, katika lugha mbili, almutarjamu minha, kile kinachofafanuliwa au kuelezwa, wa ilaiha, na kile kinachofafanua, wama taktadhihi, na kile chenye kuhukumia ndani yake, hasaba siyaqi, kiasi cha nini, machimbuko ya maneno. Athalitha, sharti ya tatu, an yakuna aliman, awe ni mjuzi, bimaani al-alfadh, katika maana zile za maneno, asharia, katika za kisheria, fil Qur'ani, ndani ya Qur'ani. Wala tuqbalu tarjama lilqur'ani alkarim, kwamba wala haikubaliwi tafsiri au maelezo ufafanuzi wa Qur'ani tukufu, illa isipokuwa man, kwa mtu ambaye maamunun alaiha, mwenye kuaminiwa juu ya hiyo tarjama, bihaithu, kwa sifa, yakunu musliman, kwamba au muislamu, mustaqiman, mwenye msimamo, fi dinihi, katika dini yake.